Ujumbe wa siku ya leo unasema tunao ushindi katika damu ya Yesu. Ukisoma Ufunuo sura ya 12 fungu lile la 11 linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ipo nguvu ya ushindi katika damu ya Yesu. Unaweza usipate maelezo ya kina sehemu nyingi, lakini kila utakapoona pameandikwa habari za damu ya Yesu, lazima utaona mambo mema. Ukombozi tulipata kwa damu ya Yesu. Malaika walipomshinda shetani akatupwa chini, lakini watakatifu waliomshinda huyo shetani wa hapa duniani walimshinda katika damu ya Yesu. Maandiko yanasema ndani ya damu ya Yesu umo uzima. Ndani ya damu ya Yesu tunapata upatanisho na Mungu. Damu ya Yesu ndio imetusamehe dhambi. Damu ya Yesu ndio inatutakasa ili tuwe safi mbele za Mungu. Sasa ni kazi yako mwana wa Mungu kubeba ushuhuda huo wa damu ya Yesu kila wakati. Yes, sema nimekombolewa kwa damu ya Yesu, nimesamehewa kwa damu ya Yesu, nimetakaswa kwa damu ya Yesu. Unapokuwa na neno la ushuhuda linalokiri ushindi na kibali ndani ya damu ya Yesu, ninakuhakikishia hakuna cha pepo wala mchawi wala jini linaloweza kukaa ndani yako au kugusa vitu vyako. Sina mengi leo, nina very short message, very short inspiration message ya kukuambia kweli hii. Nasikia rohoni kukufariji kwa maneno hayo yenye nguvu kwamba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu umepokea ushindi, umepokea msamaha dhambi, umepokea utakaso. Umo ushindi ndani ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema mbele za Mungu, inanena mema kwa ajili yetu. Basi nisikuchoshe, Mungu akubariki. Ninakutakia amani na ushindi uendelee kuonekana kwenye maisha yako. Endelea kufurahia kazi ya Yesu, endelea kufurahia ushindi unaopatikana katika damu ya Yesu.